Katika historia ya wana wa Israeli alitokea mfalme mmoja aliyeitwa Sauli. Mfalme huyu alikuwa ni wa kwanza kabisa tangu wana wa Israeli watoke Misri. Mungu alimridhia mtu huyu awe mfalme kwa kuwa hakuwa na kiburi, hivyo alimtii Mungu. Lakini ikafika wakati Sauli akakosa utii. Ndipo Samueli akamweleza Sauli kuwa Mungu atamchagua mtu mwingine ili awe mfalme wa Israeli. Ndipo Mungu akamwambia Samueli, chukua mafuta ya pekee na uende katika nyumba ya Yese Mbethlehemu, maana nimemchagua mfalme kati ya wanawe. Lakini Samueli akaogopa kufanya hivyo, kwani akahofia Sauli atamuua. Lakini Yehova akamweleza Samueli kuwa anatakiwa achukue ng'ombe na aseme anakwenda kumtolea dhabihu Yehova, kisha amwalike Yese katika dhabihu hiyo, naye Mungu atamweleza cha kufanya, naye atamtia mafuta yule atakayemwonyesha. Basi Samueli akafunga safari na kwenda Bethlehemu, na alipokuwa akiingia katika kijiji akakutana na wazee, nao wakashtuka kumwona Samueli. Wakatetemeka sana na kumuuliza, "Je, umekuja kwa amani?" Naye akawaambia, "Nimekuja kwa amani. Nimekuja kumtolea Yehova dhabihu. Jitakaseni mje pamoja nami." Kisha akawatakasa Yese na wanawe na akawaalika katika dhabihu. Walipokuwa wakiingia katika dhabihu, Samueli akamwona Eliabu mtoto wa Yese. Kisha akasema moyoni mwake, hakika huyu ndiye mtiwa mafuta amesimama mbele zake. Lakini Yehova alikuwa na jibu tofauti. Akamwambia Samueli, usitazame sura yake wala urefu wake, kwa maana nimemkataa. Kwa kuwa Mungu haoni kama mwanadamu anavyoona. Kwa maana mwanadamu huona kinachoonekana kwa macho, lakini Yehova huona ndani ya moyo. Basi Yese akampitisha mwanaye aitwaye Abinadabu. Lakini Samueli akasema, Mungu hakumchagua. Yese akampitisha tena mwanaye aitwaye Shama. Samueli akasema, hata huyu Yehova hakumchagua. Basi Yese akawapitisha wanawe saba, lakini hakuna aliyechaguliwa na Yehova. Samueli akamuuliza, je, hawa ndio wanao wote ulionao? Yese akasema, hapana, yupo mdogo tuliyemwacha, yuko analisha kondoo. Kisha Samueli akamwambia Yese, mtume mtu akamwite, kwa sababu hatutaketi kula chakula mpaka atakapokuja hapa. Basi Yese akamtuma mtu akamwite mwanaye mdogo aliyeko msituni akilisha kondoo, naye akaletwa mbele ya Samueli. Kijana huyu alikuwa mwekundu, mwenye macho yanayovutia na mwenye sura nzuri. Daudi alipofika, ndipo Yehova akamwambia Samueli, simama, mtie mafuta, kwa maana huyu ndiye. Basi Samueli akachukua ile pembe ya mafuta na kumtia mafuta mbele ya ndugu zake, na roho ya Yehova ikaanza kumtia nguvu Daudi kuanzia siku hiyo na kuendelea. Baadaye Samueli akainuka na kwenda zake Rama. Kukatokea vita kati ya wana wa Israeli na Wafilisti, naye Daudi akaenda vitani kuwapelekea chakula kaka zake. Na alipofika huko, anapata nafasi ya kumuua Goliath, jitu kubwa la vita linaloogofya. Mkuu wa majeshi anampeleka Daudi mbele ya Sauli, naye akampenda na akamweka hekaluni mwake. Lakini wanajeshi wanapotoka vitani, wanawake wanaanza kuimba nyimbo za kumsifu Daudi zaidi ya Sauli mfalme wao. Wanaimba wakisema, Sauli ameua maelfu, lakini Daudi makumi ya maelfu. Maneno hayo yalimkasirisha sana Sauli, naye akapata wivu sana juu ya Daudi, kwani watu wake walikuwa wakimheshimu zaidi Daudi kuliko yeye kupitia nyimbo zao. Sauli alikuwa na mtoto aitwaye Yonathani, ambaye akawa rafiki mkubwa sana wa Daudi. Marafiki hao wakaahidiana kupendana milele. Daudi alikuwa hodari sana, alikuwa akiweza kupiga kinubi vizuri sana. Sauli naye alikuwa akipenda sana mziki unaotoka katika kinubi cha Daudi. Siku moja roho mbaya ikamwingia Sauli wakati Daudi akipiga kinubi, naye akachukua mkuki na kuurusha ili amuue Daudi, na moyoni mwake akisema, nitampigilia Daudi ukutani. Lakini Mungu alikuwa akimlinda Daudi, naye akakwepa tukio kama hilo mara mbili. Ndipo Sauli akaanza kumwogopa Daudi, akijua Mungu alikuwa pamoja naye. Sauli akaamua kumwondoa Daudi nyumbani mwake na kumweka awe kiongozi wa kikosi cha wanajeshi ili akapigane vita mara kwa mara. Sauli alifanya hivyo akijua kuwa Daudi atakufa vitani mikononi mwa Wafilisti, lakini bado Mungu alikuwa upande wake na alimsaidia kushinda vita nyingi alizoziongoza. Watu wakampenda sana Daudi naye akashinda vita nyingi sana. Sauli anamweleza Daudi kuwa angemwozesha binti yake aitwaye Merabu, lakini kwanza anamtaka aendelee kupigana vitani, akijua kuwa atakufa huko kwa Wafilisti, lakini bado Mungu anakuwa upande wa Daudi. Na hata aliporudi, Daudi anakuta binti huyo wa Sauli aliozeshwa kwa mtu mwingine. Hata hivyo, Sauli anapata taarifa kuwa binti yake mwingine aitwaye Mikali anampenda sana Daudi. Mfalme anafurahi na kumpa mtego Daudi kwa kuwatuma wajumbe wake wakamwambia Daudi kuwa mfalme hataki mahari yoyote isipokuwa magovi 100 ya Wafilisti ili mfalme awalipize kisasi maadui wake. Lakini mfalme Sauli anafanya hivi huku akisema moyoni mwake, acha Wafilisti wakachukue uhai wake. Daudi anashuka mpaka vitani na kumletea mfalme magovi ya watu 200. Basi Sauli anakubali kumpa binti yake Mikali awe mke wa Daudi. Baada ya muda, Sauli anamweleza mwanaye Yonathan juu ya mpango wake wa kumuua Daudi, lakini mwanaye anamkataza baba yake kwa kumshauri asifanye hivyo. Anamwambia, usimuumize Daudi, hajakukosea. Kila alichofanya kimekuwa msaada kwako. Aliweka uhai wake katika hatari alipomuua Goliat, na ulipoona ukafurahi. Sauli anakubaliana na mtoto wake kwamba hatomuua Daudi. Sauli sasa anatambua kuwa Yehova yuko upande wa Daudi na wala hayuko naye tena, lakini baadaye anapanga tena kumuua. Anaagiza watu wakamue, lakini mke wa Daudi anamweleza siri hiyo Daudi. Hivyo Daudi anakimbia na kuishi kwa kujificha miaka 7 ili asikutane na Sauli. Lakini licha ya muda kupita, bado moyo wa Sauli unamsukuma kutimiza lengo lake la kumuua Daudi. Lakini wakati huu anaandaa askari wake bora 3,000 ili waende kumkamata Daudi. Lakini Daudi naye anapata taarifa kuhusu hilo, hivyo anamtuma mpelelezi akachunguze wapi alipoweka kambi mfalme Sauli. Baada ya kujua alipo, anawauliza wale watu walio naye, ni nani atakayekwenda pamoja nami kwenye kambi ya Sauli? Binamu yake aitwaye Abishai anasema, mimi hapa. Wakati Sauli na watu wake wakiwa wamelala, Daudi na Abishai wananyata mpaka alipolala Sauli. Kisha wanachukua mkuki wake na mtungi wake. Baada ya kutenda hayo, wanaondoka kwa umakini bila mtu kuwaona. Wanaenda mpaka mlimani ambako wako salama. Kisha anapaza sauti kwa kusema, we Abneri, sababu gani humlindi bwana wako mfalme? Tazama, mkuki na mtungi wake viko wapi? Sauli anatambua kuwa hii sauti ni ya Daudi. Anamuuliza, ni wewe Daudi? Daudi akamjibu, ndiyo, bwana wangu mfalme. Naye Daudi anauliza hivi, kwa nini wataka kunikamata? Nimefanya ubaya gani? Mkuki wako huu, e mfalme, mtume mmoja wa watu wako aje auchukue. Sauli anaomba msamaha akisema, nimekosa, nimetenda kipumbavu. Hivyo Sauli anaamua kuondoka zake. Lakini Daudi anawaza kuwa ipo siku Sauli ataniua. Ndipo anatoka na kwenda kwa Wafilisti, anawalaghai ili wajue yuko upande wao. Kisha wakaenda kupigana vita na Waisraeli. Ndipo Sauli na mwanaye Yonathan wanakufa. Daudi anahuzunika sana, maana Yonathan alikuwa rafiki yake. Baada ya mfalme Sauli kufa, Waisraeli wanapigana wao kwa wao, kwani wapo waliotaka mtoto wa Sauli aitwaye Ishbosheti awe mfalme na wengine walitaka Daudi awe mfalme. Lakini wale waliotaka Daudi awe mfalme wanashinda vita. Ndipo Daudi anakuwa mfalme akiwa na miaka 30.